Mkuu wa wilaya, kwa kweli nitakuwa ni mwizi wa fadhila nisipowashukuru Radio Jamii, redio yetu ambayo inatuhabarisha mambo mengi. Tunaona kwamba shughuli mbalimbali za kitaifa zinazofanyikana katika wilaya hii, Radio Jamii mmekuwa nambari moja kuhakikisha kwamba wananchi wanapata taarifa mbalimbali, lakini wanapata kuyaona yale mazuri yote yanayofanywa na serikali yetu hii ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini pia niendelee kuwashukuru sana Radio Jamii kwa kuendelea kupambana na vitendo vya ukatili, vitendo vya udhalilishaji, lakini pia utumiaji wa madawa ya kulevya na yale mengine mengi maovu. Mmekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba katika wilaya yetu haya mambo tunayaondoa, lakini ikiwezekana tubakie ziwe sisi iwe tunataja maendeleo. Kwa kweli ni kazi kubwa Radio Jamii ambayo mnaifanya. Kwa upande wa watuma salamu, binafsi leo hii nimefarajika sana. Nakumbuka kama mara zisizopungua 2 au 3 nimefika Radio Jamii pale, nilikuwa nasoma kadi zenu bila nyinyi kujua nani anasoma kadi, lakini nilikuwa nasoma kadi. Lakini leo hii kumbe kuna jambo zuri ambalo lipo, kuna jumuiya yenu ya watuma salamu. Meneja, hichi kitu ulinibania kwa kweli, ulinibania mpaka leo hii ndo nasikia hapa kama kuna jumuiya ya watuma salamu. Lakini binafsi kama mkuu wa wilaya, jumuiya hii niwaambie, nitakuwa nanyi bega kwa bega. Na niseme ingalikuwa najua mwanzo, basi hii shughuli yetu hii tungeiratibu. Lakini meneja leo alinifanyia surprise. Aliniambia, mheshimiwa, na kuomba kesho uambatane nasi, katuna kijisherehe tu kidogo. Kumbe sio sherehe ndogo, ni sherehe kubwa sana. Lakini niwaambie pale ambapo nitaendelea kuwepo katika wilaya yetu hii, mara nyingine tutafanya jambo kubwa sana. Wale ambao hadi leo hawajajiunga na jumuiya, basi niwaombe wajiunge na jumuiya hii ili sote iwe mfano kuweza kuitumia redio yetu pendwa, redio hii, Radio Jamii. Binafsi kitendo ambacho mmekifanya leo, anasema mmenikopesha sindano, lakini nitakulipeni mtaimbo. Kwa hiyo aminini kwamba kwa mwakani roho zetu zikiwepo na nikiendelea kuwepo wilaya hii, basi tutaweza kufanya jambo kubwa zaidi. Leo tumefanya jambo kubwa, lakini tutakuja kufanya jambo kubwa zaidi. Lakini niendelee kusema, wakati pale ambapo tunatuma salamu zetu, basi tusiache kuongelea kitu kinachosema kataa udhalilishaji. Kwa sababu niwaambie tu kwamba leo wakati nakuja huku Vumawimbi nilipata taarifa ya kuwa mtoto wa darasa la 7, mtoto wa miaka 7 amefanyiwa ubakaji na mtoto mwenzake mwenye umri wa miaka 15. Na bahati nzuri wakati mimi nakuja huku na wao nikapishana nao njiani, nikawataka wapeleke taarifa hii kituo cha polisi. Kwa hiyo niwaombe watuma salamu nyote, katika zile njumbe zetu tusiache kusema kataa udhalilishaji, kwa sababu niwaambie, Micheweni bila udhalilishaji inawezekana. Micheweni bila udhalilishaji inawezekana. Tukishirikiana kwa pamoja tunaweza, au sivyo? Basi baada ya hayo machache, mimi niendelee kuwapongeza sana watuma salamu wote. Kuna Mama Hamisi amenitumia kwenye simu yangu message kuniambia kwamba mheshimiwa, japo kwamba mimi siko Makangale, lakini mimi nakusikieni moja kwa moja kupitia 97.4 nakusikieni. Kwa hiyo na yeye niendelee kumwambia kwamba awashajihishe wengine wajiunge na jumuiya yetu hii, ili tukiwa wengi zaidi ndio mambo yananoga zaidi. Baada ya hayo machache, niendelee kuwashukuru sana Radio Jamii. Msisite kutuhabarisha katika mambo mengi, mambo muhimu, mambo yaliyofanywa na serikali yetu hii ya awamu ya 8 kupitia rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Dr. Hussein oye. Baada ya hayo machache, mimi nikushukuruni sana. Tuendeleeni na sherehe zetu hizi na mkiamini kwamba muko salama, muko katika mikono salama, mama nipo na kuangalieni. Lakini na wale ambao leo wanakuja watambue kwamba wanakuja huku mama yupo, Lakini sheria yetu ndo ile ile inasema ikifika saa 12 sote tunarudi nyumbani. Kwa kweli nikushukuruni sana.
Asante sana mheshimiwa kwa hotuba yako nzuri ambayo wote wamefurahia watuma salamu na sisi wa radio.
Na angependa kupumzika, lakini amechukua muda huu na kuja kuungana nasi watuma salamu katika kusherehekea hili ambalo tunalisherehekea. Kwa hivyo ni shukurani kwake, lakini pia niwashukuru nyinyi watuma salamu kwa sababu ndio wadau ambayo tunaona redio yetu inafanya kazi kwa sababu inasikilizwa, lakini ina watu wanaochangia. Maanake ingekuwa redio ipo lakini hakuna wasikilizaji, maanake ingekuwa hakuna kazi. Kukiwa na jumuiya ya watuma salamu, maanake tunategemea jumuiya hii iwe kubwa na ifanye kazi pia. Kama ni jumuiya kama mlivyosema, ina watu, mnajipanga. Kwa hivyo tungependa tuone pia baadaye jumuiya inafanya shughuli mbalimbali za kijamii, kama jumuiya ya watuma salamu inatoa elimu, jumuiya ya watuma salamu inatoa ujumbe mbalimbali wa kupinga vitendo vya udhalilishaji, lakini jumuiya ya watuma salamu inaonekana iko hai kwa kufanya vitu vya maendeleo hapa kisiwani kwetu. Kwa hivyo mimi kama mdau wa masuala ya maendeleo ya wanawake, bila shaka siwezi kuacha kusemea kuhusu masuala hayo. Ni muhimu pia kutoa nafasi kwa watoto wa kike, kuwasomesha, lakini kuwapa nafasi ambazo kufanya nafasi za uongozi, lakini kama nilivyosema mwanzo, kuwapa nafasi za bila shaka, bila kukiuka mila na desturi, za kufanya michezo mbalimbali, kwa sababu tunasema michezo ni afya, michezo ni mtaji. Sasa hivi watu wanalipwa pesa nyingi kwenye michezo. Kwa hivyo kama sisi tuwe mabalozi wazuri, tuwe wajumbe wazuri wa kuhakikisha kwamba wanawake na watoto wa kike wanakuwa wanapata maendeleo ambayo watoto wa kiume wanayapata. Mkuu wa wilaya nilikuwa nakushukuru hapa, lakini ulikuwa unazungumza. Tunashukuru sana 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 kwa kuwepo hapa. Bila shaka jambo letu limeonekana kwa ukubwa kutokana na uwepo wako. Mungu akulipe heri, lakini usiache pia kutushika mkono, kwa sababu unapotushika mkono na sisi unatupa nguvu ya kufanya zaidi. Bila shaka watu wa redio Micheweni, hasa meneja ameniambia nishukuru kwa sababu anajua mimi kwa kushukurani ni mzuri. Kwa hiyo tunashukuru, tunaomba uendelee kutushika mkono, na kama ulivyoahidi kwamba jambo hili likikukuta, na inshallah litakukuta, utakuwa si mkuu wa wilaya tu, utakuwa pakubwa zaidi, lakini tutakufuata, tukukumbushe, tukwambie ulituahidi, na sasa hivi tuna jambo letu tena, kwa hivyo litakuwa kubwa kama tunavyoliota. Baada ya kusema hayo, napenda niwashukuru sana wote kwa kutumia muda wenu na kuja hapa. Bila shaka tumeenjoy, lakini tumeonana, tumefurahi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi ni wanachama wa jumuiya ya watuma salamu wa Redio Jamii wilaya ya Micheweni, ndani ya wilaya yako Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba. Mheshimiwa mgeni rasmi, jumuiya hii ilianzishwa mnamo mwaka 2010 baada tu ya ufunguzi rasmi wa kituo cha redio ya jamii. Jumuiya hii ilianza na wanachama 23 ikiwa na wanawake 13 na wanaume 10. Na hadi sasa jumuiya hii ina wanachama 150 ambapo wanawake ni 80 na wanaume ni 70. Hongereni. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la kuanzishwa jumuiya hii, lengo la kwanza ni kuimarisha umoja wa watuma salamu wa redio jamii wa wilaya ya Micheweni na mkoa wote wa Kaskazini Pemba. Lengo la pili ni kuimarisha redio yetu kwa ajili ya kusikilizwa na wadau wetu katika vipindi mbalimbali vya kuelimisha na kuburudisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la tatu ni kusaidiana kwa watuma salamu pale anapopata matatizo, kwa mfano kuumwa, kufiwa na hata katika shughuli za harusi. Ni lengo letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa vile kwamba kila penye heri na shari inatokezea, ni kwamba kuna changamoto ambazo kwamba zinatukabili katika jumuiya yetu. Changamoto letu la mwanzo ni kwamba hatuna ofisi maalumu ya kuweka mikutano yetu ya mwisho wa mwezi. Changamoto letu la pili Twahitaji vifaa vitakavyotuthibitisha kama sisi ni wana jumuiya ya utuma salamu. Kwa mfano, fulana, gharama za matumizi ya vitambulisho vya wanachama. La tatu, pia twahitaji mashirikiano yako. La nne, vile vile jumuiya tunakuhitaji uwe mlezi rasmi wa jumuiya ya watuma salamu ya Micheweni. La mwisho tunakwambia asante kwa kutusikiliza na kwa ujio wako, asanteni sana.